Nafasi ya kuzungumza na mama yetu Hidaya Ndaidi. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na marehemu Grace Mapunda, lakini pia ni rafiki ama ndugu naweza nikasema wa karibu kabisa na mama yetu kipenzi Grace Mapunda. Na kama tunakumbuka jana tulikuwa tukimwona mama yetu alikuwa haamini kutokana na hichi kilichotokea, lakini Mungu amempenda. Grace ametangulia mbele za haki. Mama, pole sana na msiba.
Asante, nashukuru. Pole ya kwetu wote.
Labda ungetugea story yako na marehemu Grace Mapunda, ilianzia wapi rasmi? Mlifahamiana wapi?
Mimi na Grace tumefahamiana miaka mingi sana, inaweza ikafika miaka 19 20 hivi. Tulifahamiana kwanza kimtaani mtaani, alafu tukakutana kwenye kazi. Mara nyingi tukawa tunafanya kazi pamoja, tunaelekezana vitu vingi, na alikuwa ni rafiki yangu kiasi kwamba mwanzoni tulikuwa mpaka tunabadilishana nguo, tunavalia na nguo. Lakini baada ya kazi kuwa ziko mfululizo sana, tukaendelea na urafiki wetu. Kitu chochote kinachoingia mjini lazima nipigie simu. Kuna nywele fulani, kuna poda fulani, kuna viatu fulani, kuna pete fulani, hereni, yani vitu kama hivyo vya wamama. Na mara nyingi tunakutana kwenye kazi, tunakutana nyumbani, akiwa ameshikika kabisa na jambo lake ananiita, mimi nikiwa nimeshikika namuita, tunakutana sehemu, aidha nitakuja kwake au atakuja kwangu. Halikadhalika na watoto wetu walikuwa wana ukaribu kwa maana ya binti yangu na binti zake. Ndio hivyo.
Kwenye ukaribu wenu, mlikuwa mkifanya kazi, tukitoa huu ukaribu wa kukutana tangu mtaani, alikuwa mtu wa aina gani mlivyokuwa mnafanya kazi kwa pamoja?
Alikuwa mcheshi kwa maana alikuwa anapenda sana kucheka. Hata akikwazika atacheka na atakupa vidonge vyako, lakini huko anacheka. Na alikuwa anakuwa mkali kama tunakuwa kwenye kazi moja. Saa ingine mimi natakiwa nimgombeze sana, yeye ni mkashifu, mimi nakuwa siwezi kwa sababu si mshikaji wangu. Alikuwa anakasirika, anasema Hidaya bana, hapo sijatosheka, we nisukume nifanye chochote kile ili mradi sini iwe nzuri. Mimi naambia bana, wewe kupela wangu, mimi siwezi kufanya hivyo, kwa sababu mara nyingi mimi nilikuwa napewa sini za kumuonea. Yani nisipofanya vile anavyotaka yeye, anamwambia director hapana, hiyo sitaki. Tunacheka afu tunaanza tena. Anaambia Hidaya, ukitaka tukesha hapa tutakesha. Mimi nimekwambia nitie bao, wewe unaogopa nini? Yani tulikuwa kama hivyo.
Ujumbe ambao umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram umezua maneno mengi sana kwa watu. Watu wamejikuta kwenye simanzi kutokana na kile ambacho ulikiandika, yale majina ambayo mlikuwa mkiitana baina yako wewe na marehemu Grace Mapunda. Watu imewafanya wakae wajiulize mengi sana. Pengine tofauti na swala zima la kazi, kulikuwa kuna undugu ndani yenu, kati yenu nyinyi wawili.
Yaani mnajua mshakuwa marafiki sana mpaka familia zenu zikatambua mnakuwa ndugu. Kiasi kwamba mimi mtoto wangu wa kwanza alihama Dar akaenda kukaa Songea kwa sababu tu mtoto wa Grace anakaa Songea. Kwa hiyo urafiki mpaka undugu. Na tulikuwa tunaitana hiyo Kopela, ilikuwa inamaanisha Alpha na Omega. Sisi wenyewe tulikuwa tunaitambua hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, siwezi kuongea maneno mengi sana.
Mamangu, kwa kumalizia, sanaa imepata pengo kubwa na wamama au watu wanaoigiza kama mama kwenye filamu au tamthilia ni wachache sana kulinganisha wanaoigiza kama mabinti pia au kama watoto. Pengine kipi kifanyike kwenye kukuza hii hawa wasanii ambao sasa hivi wapo kuhakikisha kwamba isitoshe kusema kila siku pengo halizibiki, sanaa inaendelea kuwepo. Kipi kifanyike kuikuza zaidi mama?
Ma producer wao wanawaamini wamama wapya ambao wako kwenye tasnia. Mimi na Grace tuliamua kutoa nafasi kwa wamama wapya. Kama hapa tulipokaa mnaona tuko na Devota Mbaga, ni mama mwenzetu. Lakini kuna wakati si hatuonekani kwenye kazi, wamama wapya wameibuka na wanaonekana na tunawasupport. Pengine baadhi yao wanatuuliza pale nimefanya vizuri, lakini ongeza hiki, fanya hiki. Kwa hiyo wanaoandaa kazi wathamini mchango wa mama wapya, kwa sababu sisi sio tunaopanga cast. Mimi nikipanga cast ina maana na yule mwenyewe aliandika ameniona mimi, siwezi kumwambia usinichezeshe mimi, mchezeshe fulani. Lakini anapocheza mtu mwingine sisi tunapata faraja, kwa sababu tunajua sanaa inazidi kutanuka.
Sasa ukaribu wenu wewe na marehemu umepelekea watu kuwahisi pengine mna undugu ndani Yake. Lakini pia kwa hili lililotokea mpaka lile la jana la wewe kulia na kusema hujaamini kama ni kweli rafiki yako Grace ama Gile kama vile ambavyo unamuita au Kupela kama amefariki, umezua taharuki sana. Wengi wameona mlikuwa na ukaribu sana. Nini unawaambia vijana kutokana na ukaribu wako wewe na Grace?
Unajua watu wenye umri wangu nasema ni watu wa zamani, tofauti na watu wa sasa. Sisi wa zamani na mambo yetu ya kizamani, malezi, makuzi ni ya kizamani. Watu wa zamani walikuwa wanashibana sana. Kwenye urafiki unakuwa undugu. Naweza nikasema tofauti na watoto wetu wa sasa hivi. Wanaweza wakawa marafiki lakini wasifikie kwenye level ambazo sisi tumefikia za undugu. Sasa hivi watu wanaweza kuwa marafiki lakini wanagombana, hata wakisemezwa wanaweza wasisikilize mpaka watakapoamua wenyewe. Lakini si watu wazima, sisi wenyewe kwa wenyewe huwa tunakosoana. Bana pale ulinikwaza, unajua Kupela, nimefanyaje? Wewe pale kwa nini umefanya vile? Na Kupela kauka bana, sio imeisha. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ukaribu huo. Alafu kama mtu anakuita mpaka anakuambia Hidaya, nimekuita wewe, nataka nikueleze moja mbili tatu, ongea na mwanao. Yaani labda mtoto wake amemkosea, hawezi kuongea na niambia mimi, au mimi mtoto wangu kakosea nikimwambia yeye. Hayo ni malezi ya kizamani ambayo tulikuwa sisi tumeishi nayo kwa umri wetu sisi. Kwa hiyo sijui wao wamezua taharuki kivipi, lakini wajifunze. Kifo ni funzo, kifo ni fumbo. Tuishi kwa kupendana, kwa kusameheana na kwa kuchukuliana.
Sasa
Hatujui siku wala dakika wala chochote.
sisi tuseme pole sana na msiba mama.
Asante sana.
Hata hivyo kutokea kwenye crew nzima ya Kitimtim tuko naye hapa, tutazungumza naye. Naye pia ni mkongwe kwenye hizi kazi, pengine labda huko enzi hizo anaanza, alishawahi kufanya kazi na marehemu Grace Mapunda. Tutapata kufahamu vingi ambavyo tunatamani kufahamu. Mama, shikamoo. Pole sana na msiba.
Asante, pole na wewe pia.
Asante sana. Pengine tupate story. Unamfahamu vipi marehemu Grace Mapunda?
Marehemu Grace Mapunda namfahamu kama dada yangu. Tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Ni mfanyakazi mwenzangu. Kuna kitu ambacho ameniachia, kwamba mtu akikukosea inabidi umuombe msamaha yaishe. Alafu ana kitu kimoja kwamba mkikosana, yani hapendi kuona watu mnakosana. Mkikosana atataka awapatanishe, muwe mnaelewana. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani, anapenda peace. Umeona eh? Kwenye shida ukimwambia anakusaidia. Yaani tumeondokewa na mtu, si nisemaje, mtu muhimu sana. Tumeondokewa na mtu muhimu sana kwenye tasnia yetu.
Kwa sababu
Kwa sababu kwanza tulikuwa bado tunamhitaji, tunampenda, lakini kwa sababu Mungu amempenda zaidi, haina jinsi.
pengine labda juu ya kufanya naye kazi, kujuana naye, kuna story labda, kuna baadhi ya vitu mlishawahi kushare kama mtu na mama yake.
Vitu vingi. Yaani kuna kipindi alinipigia simu kabla, yani haijapita siku nyingi sana, akanambia mdogo wangu uko wapi? Maana nilikuwa namuita dada dada, mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia nipo.
Asante,
Akanambia kuna kazi, kuna wazungu watakuja, kuna kazi tunatakiwa tukafanye clip Arusha.
niendelee kutambua uwepo wa kiongozi wangu ambaye ameingia sasa hivi,
Nikamwambia sawa, lakini ndo Mungu akupenda, kwa hiyo haikutimia.
Dr. Kilonzo Kiago Kilonzo kutoka Bodi ya Filamu ameshawasili na sasa ameenda kwenye daftari
Ni kazi gani ambazo unakumbuka ulishawahi kufanya naye?
Nishawahi kufanya naye filamu.
la rambirambi pale.
Kuna filamu moja nishawahi kufanya naye.
Kwa hiyo tuendelee pia kutambua uwepo wake.
Kuna producer mmoja alifariki, alikuwa anaitwa Steve.
Wakati wote tuendelee kuwa watulivu, huu ni
Okay.
Kuna filamu alifanya, kwa hiyo tukafanya naye.
msiba wetu wote. Kwa hiyo nilikuwa nitambue uwepo wa Dr.
Kwa kweli
Kiago Kilonzo kutoka Bodi ya Filamu na tayari ameshaungana nasi.
Kumbukizi ambazo unazikumbuka ndani ya hizo kazi ambazo ulishawahi kufanya naye.
Anti nakuomba anti nifuate kwa ajili ya zoezi la rambirambi.
Jikaze usilie. Jikaze, jikaze usilie.
Nenda kwa mamangu Mjata. Mamangu Mjata alikuwa anakuulizia muda mrefu. Mamangu Mjata tayari nimekuletea mwanao, na bahati nzuri yuko na Shamsa Mgoshi.
Huzuni imetawala ndugu zangu.
Kwa hiyo nategemea kuona kwa zoezi litakwenda vizuri.
Watu wanashindwa kuzungumza chochote kwenye msiba wa mama yetu kipenzi Grace Mapunda almaarufu kama Tesa.
Asante DJ, tuendelee kuomboleza.
Neno lako la mwisho kwa wanafamilia kwa ujumla.
Neno langu la mwisho kwa wanafamilia ni kuwapa moyo, wawe na nguvu, Mungu awape Moyo wa uvumilivu, kwa sababu wamepoteza mtu wao wa muhimu na sisi tumepoteza mtu wetu wa muhimu.
Sema asante sana.